Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda ameshiriki kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Songwe, huku akiwasisitiza madiwani kuhakikisha wanasimamia kujenga soko la madini. Pia Mheshimiwa Itunda amewashauri madiwani hao kuendelea kuichangia timu ya mpira wa miguu ya Mkwajuni FC ili iweze kufika mbali katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umesema, bajeti ndiyo dira ya utekelezaji au uendeshaji wa wilaya yetu. Tumejadili mambo mengi na waheshimiwa madiwani wameridhia na wameipitisha bajeti, lakini kuna eneo ambalo ningependa kulikazia kidogo pale kwenye kipengele cha ujenzi wa soko la madini. Nafahamu tunaweza tukapanga kwa sababu tuna mambo mengi tukashindwa kutekeleza baadhi ya miradi kwa wakati. Rai yangu kwenye eneo hili, utakumbuka ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, yapo maelekezo mahususi aliyotuelekeza kwamba angependa kwenye fedha tunazozikusanya kupitia vyanzo vyetu vya ndani vya mapato tufanye vitu vinavyoonekana kwa macho, kama ambavyo tumechukua hatua ya ujenzi wa ghala, kama ambavyo tumechukua hatua ya ujenzi wa kituo cha mabasi pale Ng'ambo. Kwenye eneo hili ni muhimu sana kulizingatia kwenye makusanyo na kwenye utekelezaji wa ujenzi wa soko la madini ukilinganisha na mazingira ya wilaya yetu kwenye sekta ya madini. Lakini la mwisho, mimi najua mwenyekiti umesimama kwenye eneo lako na najua ukikaa kwenye kiti chako unakaa kweli kweli, lakini kwenye eneo hili la michezo naomba na mimi niongeze neno. Eneo la michezo ni moja ya maelekezo mahususi ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya mwaka 2020 2025. Ni kweli kabisa tumeshafika mwisho, lakini bado michakato ya bajeti hii inaendelea mbele, lakini bado kuna uwezekano wa kufanya jambo hapo katikati. Inawezekana kwa mwaka huu tusifanye vizuri zaidi, lakini mimi napendekeza kwa mwaka wa fedha ujao, kuanzia mwanzo wa mchakato, tuone namna ya kuimarisha timu yetu hii ambayo tayari imeshaonyesha mwanga. Hata kwenye vitabu vya Mungu, Biblia imesema aliye nacho huongezewa. Si jambo dogo hata kidogo. Vijana wetu hawa wametoka hapa, wameenda Dodoma, makao makuu ya nchi, wamecheza na timu ambayo imeshashiriki kwenye ligi kuu, wakamshinda Ruvu Shooting. Manake ni nini? Hawa vijana ni wa kuwasukuma kidogo, lakini kubwa kuliko yote, lazima hili eneo tuliangalie kimkakati. Tunaenda kufanya ujenzi wa vibanda pale uwanjani. Manake ni nini? Tunaenda kujenga uwanja. Leo au kesho tukawa na timu nzuri kama hii, tukawaalika Simba wakaja, tutapata watu kutoka Vwawa, kutoka Mbeya, watakuja kuangalia Yanga. Tutakuwa na chanzo kingine kikubwa cha mapato kupitia sekta ya michezo. Naomba kuwasilisha.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Mheshimiwa DC, naomba ni
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.